Yeah, Hala 5, this is Bongo5, you know. Timbulo Timbulo na unanicheki hapa. Let's go together. Professional ni mwalimu na ni mwalimu wa shule ya msingi, lakini shule za English medium, yani kama international ndo naweza kuwa nahusika zaidi, na ni mwalimu ambaye nilisomea hizo kitu na nimefundisha shule almost miezi 9, lakini sikuweza kuendelea tena kwa sababu ya ndoto zangu nyingine, kwa sababu niliingia kwenye kazi ile pengine tu ni kwa kipindi hicho, kwa sababu michongo yangu mingine ilikuwa haijakaa sawa, kwa sababu it was not my hobby, haikuwa ni kazi ambayo nilikuwa nimewahi kuiwaza kuwa huko. Kwa hiyo kutokana na maisha na vitu vingine nikaingia kwenye walimu, then nikawa nimetoka, ila professional bado najivunia kwa sababu nilikaa darasani nikasoma, alafu I have certificates. Anytime nikiona maisha magumu naweza kurudi darasani. X Maleya ni watu ambao ni wanamuziki ambao wapo kwenye game kwa muda mrefu kabla hata mimi sijawajua au mimi sijajulikana kibongo bongo, ingawa mimi ndo nimewaleta bongo sasa. Yani X Maleya bila Timbulo pengine wasingejulikana bongo, lakini anyway, kila kitu ambacho kinafanyika nadhani kwamba ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kikubwa tu ni kwamba for the first time mimi niliwahi kukutana na wimbo wa X Maleya kwenye simu ya mtu, alafu wakati nasikiza ni simu tu ambayo ilikuwa ni mpya ya Kichina, imekuja na wimbo kwenye memory card, alafu nikawa nasikiliza, nasikia binana binana misayo wanaimba lugha ya kwao ambayo ni wimbo unaitwa Yelele. So kwenye memory card ulikuwa umeandikwa tu Cameroon Music alafu Yelele. Thereafter mimi baada ya kupenda kile kitu, akili ya kwanza kabisa ikanituma nianze kufanya, nijaribu kupitia kutoka kwenye ile, baada ya kujua kwamba kile kitu kinaweza kunisaidia mimi. Nikawa napitia pitia ule mziki, najaribu kuangalia kucompose kutoka kwenye ule. Mwisho wa siku nikawa naona kitu kinakuja kizuri. Thereafter mimi nikaamua kuwatafuta wao sasa kupitia mtandao tu, ambapo niliwasearch kwenye Facebook, kwa sababu kabla ya hapo nilikuwa hata sijui kundi wanaitwaje. Nikabidi ni search Cameroon Music, alafu ni search ile Yelele, nikaja nikakutana na hilo kundi X Maleya. Nikaenda kwenye Facebook nikasearch, nikakuta X Maleya pia ambao ni page tu. Nikasema bado nataka niende na mtu straight, kwa sababu nilikuwa nishaona ile kundi tu linaonyesha kwamba ni kundi la watu wengi, sikujua ni wangapi. Kwa hiyo nikaenda kwenye Google tena nikasearch X Maleya, nikapata kuelekezwa sasa ni kundi la watu watatu, kiongozi nani na nani. Thereafter nikaanza kumsearch mmoja mmoja kwenye Facebook. Mwisho wa siku mawasiliano makubwa yalifanyika sana kwenye Facebook, tukahamia kwenye BBM, tukahamia kwenye WhatsApp, Twitter, sehemu zote ambazo mitandao mingi ambayo wanaitumia sasa hivi, we are together. And hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa ni mwanzo mimi na wao kukutana. Baada ya kukutana hivyo haikuwa kazi ngumu, kwa sababu first time mimi nikawa nawaelekeza kwamba mimi ni nani na niko sehemu gani na nataka kufanya kitu gani. Kwanza walichoniuliza tu ni kwamba do people know us in your country, kwamba watu wanatujua sisi kwenye country yenu. Nikamwambia no one knows you, kiukweli kabisa. Wakasema it's okay, you can do it, it can be promotion to us and to you too. Kwa kweli nilivyoanza kufanya wimbo wa kwanza, nikafanya video, nikawatumia ile video. Yaani video ilivyoingia tu kwenye YouTube, wao ndo walikuwa wa kwanza kuangalia. Wakanipa hala za kutosha sana kwamba umefanya kitu kizuri sana. So thereafter mawasiliano yakawa yanazidi kuwa zaidi na zaidi. Hata nilipokuwa nakuja kufanya Wa Leo wa Kesho sasa, kwa sababu wao wakawa wameshanipa go ahead, ukitaka kitu chochote kutoka kwetu just do it, ukitaka tufanye ngoma, ukitaka tukufanyie beats. Kwa hiyo nikawa niko free kuanzia pale, nikafanya tena Wa Leo wa Kesho, then ikawa clip nzuri kwao, nikaendelea tena kufanya kazi zangu kama Samson na Delilah mpaka Bado Kijana. Ni clip zote ambazo nimekuwa nikifanya, wanaona video and they are just giving me credit kwamba unafanya vizuri, mpaka tunakuja kufanya mpango wa kufanya wimbo wa pamoja. Ndivyo ambavyo ilivyokuwa, tukawa tumefanya, wao nimefanya kwangu, nikawatumia beat ambayo ilikuwa ni beat chorus. Waliposikiliza wakapenda wao kwa maelezo yao kabisa kwamba bwana, hii ni nzuri, kwa if possible we can do it. Alafu kinachotakiwa wewe tutumie file ya beat na zile vocal zako zote. Kwa hiyo ikabidi nifanye tena nitumie faili zima kwao, alafu wakafanya na wao wakanitumia demo ya ile ngoma. There nimesikiliza nikaona iko fresh,